Kwamba ajenda hii sisi NCCR Mageuzi tumesema ndio sababu ya sisi kuanzishwa kwetu. Sisi tutaiendeleza. Freeman awe huru au asiwe huru, na tutakavyofanikiwa tunaamini kwamba atakuwa huru na ataona thamani ya kukaa kwake ndani. Lakini ndugu zangu, niseme tena na napenda nirudie maneno ya ndugu James Mbatia, mwenyekiti wetu wa NCCR Mageuzi, aliyoyasema mahakamani. Kesi hii ya ndugu Freeman haina tija kwa nchi hii. Kesi hii ni mahali pengine tena pa serikali ya CCM kwa ubinafsi wake kuendelea kuipaka nchi yetu matope. Na sisi tunasema serikali zitakuja na kuondoka, nchi hii itabaki. Nchi hii itabaki. Ndio maana sisi tuko concerned, tunalilia taswira ya nchi yetu. Hivi leo tunapokwenda pale mahakamani, watu wanafukuzana kama waandishi wa habari wananyimwa haki tu ya kuona nini kinachoendelea, kupiga picha. Nyinyi si mashahidi nyinyi? Sasa rais anaposema kuna uhuru wa habari wa kutosha, upi? Hivi kweli wanashindwa kuweka utaratibu pale mahakamani ili kila mtu aone nini kinachoendelea kule mahakamani? Mpaka tu waende wakazingire watu, wakapange watu kama mbuzi na kadhalika. Ndugu zangu, tunaomba waamke na tunaomba wawe na uchungu na nchi yetu. Nchi inapakwa matope sana. Leo hii Mtanzania nafikiri ukienda huko duniani unaonekana kihoja tu. Hivi hebu niulize, hivi ni nchi gani hapa duniani ambayo mnaijua nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu mnafuatilia mambo, mtusaidie sisi, ambayo baada ya uchaguzi vyama vya siasa vinapaswa kwenda likizo, alafu watu wachache ambao au wameiba uchaguzi au wamepora uchaguzi au wameshinda kweli kwa halali ndio wafanye tu siasa? Ni wapi mmeona duniani? Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwa kihoja hapa duniani, tunaendelea kuwa kitu ambacho ni cha ajabu, na tuna mambo mengi ya aibu. Unajua, kwa mfano ndugu Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita ya Tanzania, amesema kuna uhuru wa kutosha wa habari. Alitangaza, alionyesha nia kwamba vyombo vyote vilivyokuwa vimefungiwa vifunguliwe. Lakini mimi najua na naweza nikataja hapa kwa majina Mwanahalisi, Mseto, Mawio, ni magazeti ambayo licha ya kwamba yalikuwa yamefungiwa, yalikwenda mahakamani yakashinda kesi mpaka kwenye mahakama ya rufaa, mpaka kwenye mahakama ya Afrika Mashariki baadhi yake. Lakini mpaka leo tunavyozungumza, mimi nafahamu kwamba wanafuatilia leseni hawapewi, nazungushwa tu, pigwa mpira tu, kwenda kwa waziri, kwenda kwa katibu mkuu, kwenda maelezo, kwenda wapi, sio au mpaka rais mwenyewe ndio akatoa hizo leseni. Kwa hiyo labda huyu mama labda hajui kwamba kuna mambo ambayo anayasema ambayo kwa maoni yangu mimi, kwa sababu ni rais wangu vile vile, kwa kweli najisikia vibaya sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma, Na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.